Panua shule hii ambayo mwanzo ilikuwa ni O level ikiwa na wanafunzi 400 tu, hivyo kuipanua kuwa na wanafunzi 600 ambapo tutakuwa pia na high school kidato cha 5 na 6. Pamoja na hayo, mradi huu hatua za awali za kuandaa michoro na tafiti mbalimbali ulianza Novemba 22 na ujenzi wake ulianza Julai 23 na hivyo tulimaliza Julai 2024.
Lakini kama mnavyofahamu, hakuna ratiba inayoweza kuanza serikalini bila kutoa taarifa kwa mkuu wa nchi na viongozi wakuu. Nilimjulisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa niko Tanga na kwamba nitakuja leo kwenye shughuli ya Abbott kuungana pamoja na wananchi wa Mkinga pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Viongozi wote hawa wawili walinituma salamu nyingi sana na wanawatakieni kila la heri kwenye shughuli hii ya leo, na wameniambia kwa wanamkinga, wazazi, walimu na wanafunzi, fursa hii iliyopatikana muitumie kwa ajili ya kujielimisha na kuweza kubadilisha hali za wananchi kupitia elimu. Ndugu wananchi, nimefahamishwa kuwa shule hii ya sekondari ya Miles and Kimberly White ambayo awali iliitwa shule ya sekondari ya Mapatano umeenda sambamba na ujenzi wa miundombinu mpya itakayowezesha wanafunzi wa kidato cha tano kupata fursa ya kusoma hapa na kuifanya shule ya kisasa zaidi inayoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia na sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ambalo waziri wa elimu amekuwa mpiga debe wake. Imejulishwa pia kuwa pamoja na ukarabati uliofanyika katika shule hii, ipo pia miundombinu inayoongeza ikiwa ni pamoja na madarasa 8 ya kidato cha tano, maktaba, mabweni 4 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 112, jengo la utawala, maabara za sayansi na kompyuta, bwawa la chakula, jiko la kisasa linalotumia gesi kwa ajili ya kulinda mazingira yetu, nyumba za walimu, chumba cha wagonjwa, nyumba za waangalizi wa jinsia zote na kumbi wenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 736 kwa wakati mmoja. Imefahamisha vile vile pia ujenzi huu na ukarabati mpaka sasa umekwisha kugharimu dola za Kimarekani milioni 4,993,528.92 sawa na shilingi bilioni 12. Nataka niwapongeze sana wadau wote mlioshiriki kwa hali na mali, kwa muda na mali zenu, na hususan Abbott Fund kwa namna mlivyojitolea tangu mmekuja hapa. Nawashukuru sana, lakini nawashukuru sana wananchi. Nimeambiwa Profesa Sayo wakati anatuelimisha pale, wakati tunaangalia michoro na kutembeza, ametuambia kazi nyingi zilizokuwa zinafanyika hapa zimefanywa na wananchi wa Mkinga. Ninawashukuru sana wananchi wa Mkinga wote kwa kushirikiana kwenu. Matumaini yangu kuwa uwekezaji wa shule hii pamoja na kuboresha mazingira utaongeza udahili wa wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita na kupunguza utoro wa wanafunzi na hivyo kuongeza motisha wa wanafunzi na walimu kwa kuwatengenezea mazingira mazuri ya kujifunza na kujifundishia. Nataka niwahakikishie kuwa nimeambiwa vile vile chakula kitakuwa kinatolewa hapa, tena kimepikwa kwa nishati safi. Kwa namna ya pekee nikubalie niwashukuru sana wananchi wa kata ya Mapatano kwa kuridhia kuongeza eneo la shule mara mlipoomba kufanya hivyo, na hii iwe darasa kwa Watanzania wengine wa maeneo mengine kuwa wakati tukipata watu wa kuja kutusaidia Na sisi tuwe tayari kuwapokea na kujitoa. Wananchi wa Mapatano, mmeonyesha utu wema, mmeonyesha kujali, mmeonyesha kiu yenu kwa maendeleo yenu na watoto wenu, na mmekubali kuachia ardhi ambayo mngehitaji kwa shughuli mbalimbali zikiwemo kilimo na mambo mengine, lakini mmeamua kuitoa ardhi hiyo ili shule hii iweze kujengwa na kupanuliwa kwa ajili ya vizazi vyenu na vizazi vinavyokuja. Hii ni ishara kuwa mnatambua kuwa maendeleo ya kweli hayaanzi na mtu mwingine, yanaanza na watu wenyewe.